Karibu sana katika recap yetu hii ya leo. Kwanza kabla tujaweza kuendelea, tunakuomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Baraka Mkuria ili uweze kupata notification kila tunapoweka mzigo wetu mpya, ili uweze kupata na kuwa wa kwanza kupata. Basi karibu katika recap yetu hii ambayo inaitwa War Witch. Leo tunafanikiwa kumuona binti mdogo akiwa akisukwa na mama yake. Kama mnavyojua watoto wa kike kwa mama, bana, asikwambie mtu. Na binti huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Komona. Haya bana, baada ya kumaliza kusukwa, mama yake alimpatia bidhaa kwa ajili ya kupeleka sokoni. Lakini binti aliporudi nyumbani aliwakuta wazazi wake wakiwa wametekwa na mabandeti ama magaidi wa msituni, na maana waasi. Baada ya hapo binti akapewa silaha na akaambiwa awaangamize wazazi wake, asipofanya hivyo basi ataangamizwa. Wazazi wake Komona wakamwambia Komona, Komona, tafadhali mtoto wetu, naomba tu utuangamize. Baada ya binti kuambiwa waue wazazi wake, basi ikabidi afanye hivyo, lakini wakatekwa na wengine wakapelekwa katikati ya msitu. Wakiwa njiani, Komona alikuwa anawaza sana. Safari iliendelea. Walipofika porini, ilibidi wakakutane na viongozi wao ili waanze kupewa mafunzo jinsi gani ya kuishi ndani ya msitu. Vijana wote walianza kukabidhiwa miti mfano wa bunduki. Komona kwa sababu alikuwa ni mgeni, alianza kupata shida na kudondoka njiani, pamoja na kufanyishwa kazi ngumu na kupewa chakula kidogo. Baada ya hapo kiongozi wao akawafuata, akawaambia, nyinyi watoto, nyinyi ni mashujaa, inatakiwa muinuke na kufanya kazi kama watu wazima, nyinyi sio watoto tena. Baada ya kukabidhiwa silaha, walianza kufundishwa matumizi yake. Wakaambiwa mnaposhika silaha inatakiwa kuangalia mbele na kulipua unachokiona. Basi vijana wakaanza kupewa mafunzo, lakini kwa kipindi chote hicho walikuwa katika uhaba wa maji pamoja na chakula. Basi chakula kilichokuwa kinapatikana na maji yaliokuwa yanapatikana ni kutoka katika magome ya miti na kutumia matunda kama vyakula. Basi wakiwa katika mazoezi gani ya kutumia silaha na kujilinda dhidi ya maadui msituni, Komona alifanikiwa kuwaona viumbe wa ajabu ambao hajawahi kuwaona. Komona alianza kushangaa, ni kitu gani hichi ambacho nimekiona? Mimi sijawahi kuona vitu kama hivi kabla. Basi bana, Komona akiwa anashangaa akaanza kuambiwa na vile viumbe, kimbia Komona, kimbia. Basi mashambulizi yakaanza. Komona hajui akimbilie wapi. Je, mpenzi mtazamaji, ukitaka kufahamu kilichotokea, je, Komona aliweza kukimbia ndani ya msitu au Komona ataweza kuepuka vipi vita inayoendelea msituni? Basi usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel YouTube yetu ya Baraka Mkuria. Asanteni sana wapenzi watazamaji.